Pamoja na fursa zilizopo ndani ya wavuvi. Wavuvi wanakaa pamoja, wanajadiliana na wanalezi. Kuna changamoto nyingi ambazo zimeongelewa, ikiwa ni pamoja na aina ya nyavu ambazo zinatumika na ni jambo ambalo sisi kama wasimamizi ni jambo ambalo kweli linatugusa na tunatakiwa tuchukue ni hatua. Lakini kabla ya hapo tulikuwa na shughuli za uvuvi haramu baharini, kwenye bahari yetu ilikuwa ni changamoto kubwa, hasa uvuvi wa milipuko na nini. Tumefanya effort kubwa, tumeshirikiana na taasisi mbalimbali, uvuvi umeondoka. Sasa hivi kilichobakia ni uvuvi wa nyavu. Kinachotakiwa ni elimu kwanza. Tuna programu ambazo za kutoa elimu kwa vikundi mbalimbali vya wavuvi waweze kujua kwamba hizi nyavu zinazotumika za uharibifu, hasa hizi nyavu za mshipi, si nyavu ambazo ziko salama, waweze kujua na waweze kuchukua hatua wao wenyewe. Kuna changamoto kubwa sana ya uvuvi haramu wa milipuko ambao ndio ulikuwa na haribu mazalia na nini. Sasa hivi hamna tena huo uvuvi, umetulia, hamna. Kwa hiyo hali ya uvuvi sio iko kati na iko kati. Nasema iko kati si kwa sababu kwamba uvuvi haramu ndio chanzo peke yake cha kuharibu mazingira ya bahari, ila na mabadiliko ya tabia nchi nayo yana changamoto kubwa. Utajua tunapokuwa kali sana, mazalia ya samaki yanakuwa kunakuwa na changamoto kubwa kweli.
Haya jamani, mambo mnasemaje?
Wito kwa wavuvi, kwanza tujue kwanza, wanatakiwa wavuvi tujue wote kabisa kwamba hili swala la usimamizi wa rasilimali za uvuvi ni jukumu la kila mmoja.
Wenzangu, tumepagawa na nini tena? Uchumi mgumu. Unapata elimu nipishe mie. Elimu ni nini jamani? Elimu ni safari ndefu, elimu ni safari kubwa.
Ni jukumu la kila mmoja, hasa sisi ambao tuko chini, ndio sisi watu wa kwanza kunufaika na sisi ndio watu wa kwanza kuathirika kama hizi rasilimali zinatoweka.
Hii yote elimu. Unaweza ukapiga mazingira eti umekutana kilo 450 kwa dakika
Kwa hiyo kila mmoja awe ni mlinzi wa mwenzake. Mtu anayeonekana kwamba anaingia kwa ajili ya shughuli ambazo ni mbovu za kuharibu mazingira, hakikishe kwamba achukuliwe hatua.
na ukiangalia wachafuzi nani?
Sasa hivi vikundi vinayo mamlaka ya kumkataa mvuvi kwamba hatumtaki kwenye bandari yetu kwa sababu ya nyendo zake za uvuvi.
Kama ni dagaa miaka 10 zinakwenda kilo ngapi? Alafu tukavuruga.
Kwa hiyo tusimame wavuvi, tusimame na tujue kabisa kwamba rasilimali hii ikiharibika, ikitoweka, watu wa kwanza kuathirika ni sisi.
Utakuta wapi kwenda baharini? Tuangalie Dar es Salaam, kuna wale.
Kwa sababu inapochafuka mazingira ya juu, basi hata baharini mazingira yanachafuka, kwa sababu kuna viumbe baharini wanaishi kutokana na hali ya kawaida ya taka ambazo kama vile plastiki za aina mbali, baadhi ya na wengineo, huwa viumbe taka hizo wao wanakula na mwisho wao husababisha kifo. Na hata bahari vile vile vinaingia vitu mbalimbali, taka za sindano, mabati, nini, na husababisha hata samaki kupungua katika maeneo husika. Ukisema kweli inaenda vizuri na inafanya, inajitahidi, lakini ni kubwa hii bahari, nchi kubwa, sekta nayo ni kubwa vile vile, lakini kuna changamoto nyingi ya uwepo uelewa kwa wavuvi na elimu kwa wavuvi. Kwa hiyo tunaomba sekta ya uvuvi iboreshe zaidi utoaji wa elimu kwa wavuvi kuhusu mazingira ya bahari. Moja, uvuvi uwe uvuvi endelevu, wasivue uvuvi wa haramu kama vile wa mabaruti, uvuvi wa kutumia mideke, nyavu ndogo. Kwa hiyo wakiimarisha na kuweza kudhibiti vitu kama hivyo, bahari inaweza ikawa salama. Kwa sababu unapotumia vitu kama hivyo, kwa mfano ukipiga baruti, unaua dagaa, unaharibu miamba baharini na samaki wengine hawafai.
Changamoto ambazo tulizokuwa nazo kwa sasa hivi, najua kwanza BMU kazi yake kubwa ni kusimamia rasilimali za bahari na pwani, lakini sasa tunajikuta sisi tunakuwa tunasimamia, baadaye zinakuja kuna watu wanavunja sheria, wanaingia, wanakuja na maboti mpaka maji madogo kabisa, unaona maji haba, na wanavua uvuvi wa kuvuta kutumia makokoro yale, kiasi kwamba wanavunja matumbawe. Sasa sisi tunasimamia, wenzetu wanakuja kuvuruga. Pia zinategwa nyavu zile za mishipi, pia zinategwa tegwa sana na zinaleta madhara tena, zile zinaua sana, zinaleta madhara kiasi kwamba hata kimavuvi inakuwa sasa sisi tunakuwa tunachokipata. Alafu pia tunarudi kwenye upande wa sheria, wenzetu wanatumia nyavu ndogo ndogo, lakini sisi tunatumia nyavu, tunaambiwa tutumie nyavu kubwa. Sasa sheria sisi inatubana, lakini wenzetu wanatumia nyavu ya nchi nusu nchi, hata nusu nchi yenyewe haifiki, wao wanatumia, lakini sisi haturuhusiwi kutumia. Hivi sheria imekaa kaaje? Hali ya uvuvi sasa hivi kipato kidogo kimeshuka, na ushukaji wenyewe kipato kwa sababu najua wanasema mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya hali ya hewa, maji yamekuwa joto imezidi, maana samaki wamezidi kwenda nini, kwenda kwenye maji kina kirefu. Unaona, hao wanaokaa maji madogo ni wachache, na pia wanakwenda maji marefu. Sasa na kingine, sisi wavuvi hatuna zana na mikopo hatuipati, maboti hatuna. Ndio hizo changamoto ambazo tulikuwa nazo. Hali ya kivuvi kwa kweli ipo kidogo sasa hivi, wavuvi tuna mazingira magumu kiutendaji.